Okay, na basi wapendwa watazamaji wa Chinga One Online TV. Siku ya leo niko hapa jijini Dar es Salaam na ni maeneo ya Kimara, Kimara Mwisho. Nimekutana na dada ambaye anajishughulisha na mambo ya tiba. Kwanza tutaanza kwa kumuuliza jina lake. Habari za saizi?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace Mwinuka.
Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Njombe.
Njombe. Nimesikia labda wewe kuna baadhi ya magonjwa ambayo unaweza kuyatibia, si ndio?
Ndio.
Labda wapendwa watazamaji wa Chinga One Online TV wangependa kujua labda wewe unatibia magonjwa yapi?
Mimi ni specialist wa mifupa na magonjwa ya moyo, sukari na BP.
Yaani okay, tukianzia labda na ugonjwa mmoja mmoja, unataka kuuchambua vipi ugonjwa mmoja, labda tukianza na nini?
Kwa mfano ugonjwa wa miguu natibu. Kwa mfano ugonjwa wa kuvimba miguu, kuumwa kwa miguu, ugonjwa wa pingili za migongo natibu, sukari na BP.
Yaani ndo uambie sasa nani wagonjwa wako kwamba miguu inakuaje, inafanyaje na una
Miguu ikiwa inawaka moto, yaani changamoto yoyote inayohusiana na miguu, si ni maspecialist wa tatizo hilo.
Okay. Ugonjwa mwingine ambao mmebobea katika kuutibu ni ugonjwa gani?
Ugonjwa wa pingili, pingili za mgongo.
Pingili za mgongo zinafanyaje?
Mgongo ukiwa unauma, wengine huwa wanaambiwa walale sakafuni, ila sisi tunatibu na analala inavyotakiwa kabisa.
Okay. Ugonjwa mwingine ambao mnashughulika nao ni upi sasa?
Sukari pamoja na BP na magonjwa mengine.
Ukiniambia sukari mimi sielewi maana sukari ni kitu gani yani. Sukari ni nini? Yaani ni ugonjwa gani?
Ni ugonjwa wa sukari hivyo hivyo, sukari inakuwa iko juu, sio vile ambavyo inatakiwa kuwepo.
Okay, kwa hiyo binadamu ana sukari.
Ndio, lakini huwa ile mpaka uwe na ugonjwa wa sukari huwa inazidiana. Unakuta unaweza ukawa na sukari ukiamka ina sukari 35 badala ya 12, kwa maana huo ni ugonjwa wa sukari ambao baadhi ya vyakula unashauriwa kutumia.
Okay. Okay. Kuna baadhi ya wagonjwa ambao labda wataona klipu hii na wangependa kukutafuta ili uweze kuwatibia na kuwasaidia katika matatizo yao. Labda wewe unapatikana wapi haswa haswa?
Mimi napatikana Dar es Salaam Kimara,
Kwa hapa Dar es Salaam Kimara, mtaa gani?
Kimara Mwisho TRA.
Aha. Wakifika hapa wanaulizia eneo gani ambalo unaishi wewe.
Kimara Mwisho TRA.
Kwa hiyo labda sasa okay.
Wakipiga simu watanipata.
Basi kwa sababu Kimara hii ni kubwa, unaweza ukawaachia namba za simu.
0765674228. Napatikana kwa namba hizo.
Na wakipiga wanasema wangependa kuongea na Dr. nani?
Dr. Grace.
Dr. Grace.
Ndio.
Okay. Na kuna baadhi ya watu sasa ambao wapo mikoani labda hawana uwezo wa kuja huku Dar es Salaam, wako labda Iringa, Morogoro, Tabora, huko huko Moshi, mkoani Kilimanjaro, huko nyumbani kwetu. Wewe unawafikia vipi
Gharama ni za mgonjwa kumsafirisha daktari.
kumsafirisha?
Ndio.
Kwa hiyo una uhakika kwa hayo matibabu ambayo unakwenda kuyafanya yanaweza yakamfanya mtu akapona kabisa.
Ndio.
Basi sisi tunashukuru kukutana na wewe na tutajaribu kusambaza ujumbe huu katika chaneli yetu ya Chinga One Online TV. Nikiwa hapa jijini Dar es Salaam maeneo haya ya huku umesema ni wapi huku tuko?
Kimara Mwisho.
Kimara Mwisho. Tutajaribu kuposti na utajaribu kupokea maoni ya watu jinsi watakavyokuambia. Naomba basi uweze kuwapokea na kuwahudumia kadri ya mahitaji ya moyo wao.
Sawa, shukrani sana.
Umesema kwa majina unaitwa nani tena?
Naitwa Grace Mwinuka.
Grace Mwinuka.
Ndio.
Basi nikiripoti kutokea hapa maeneo ya Kimara Mwisho, mimi Chinga One Online TV. Stay tuned, hatunaga kazi mbovu.